Akbar, Allahu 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 Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alqadim wujudu, alamim fadlu, alkhaliqu alamlaki wa dabbaraha wa bari'u alashya wa musawwiruha. Ahmadu hamda man waffaqa fa'arafa. Wa ashkuru ala idraki dhil hijjati wa yawmi arafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahu jalla fi ula wa lil mathili fi dhati was sifa. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nabiyyun arsalahu Allahu birrahmati warrafa, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ulil taqwa wal ma'rifa, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, ibadallah, usikum wa usiya nafsi awwala bitaqwa Allah wa ta'ati fi hadha al-yawm al-azim alladhi hurmatuhu mutadha'ifa wa barakatuhu mutaradifa, yawm al-eid wa yawm al-wa'id, eid lil-abrar wa wa'id lil-fujjar, wa sha'iru din al-azhar, tuhyuna fi sunnati abikum Ibrahim al-Khalil bima tutiqunahu min ad-dima'i fi hadha al-yawm al-azim, fa innahu al-yawm alladhi ibtalahu Allah fihi bi zilzalilati qalbi wa thamarati fuadi wa kabdi Ismail alayhi salam, haythu umira bidhabhihi fi al-manam, amru wahyun la adghath ahlam, famtathala amra rabbih ta'i'a wa kharaja biibnihi haythu umiya musri'a, fa inda dhalik ta'arrada lahu ash-shaytan, wa lam yakun li iblis alayhi la'natu fi yawmin khalaqahu Allah ashghala wa la akthar taradduda minhu fi dhalika al-yawm. Fakana Ismail alayhi salam ya'mudu amama والد أمام والده إبراهيم، فجاء إبليس يقول لأبيه: ألا ترى اعتدال قامتي وحسن صورتي ولطافة سيرتي؟ فقال إبراهيم: نعم، ولكن أمرت بذلك. فلما أيس منه جاء إلى هاجر وقال: كيف تأمرين وقد ذهب إبراهيم بابنك ليذبحه؟ قالت: لا تكذب علي، هل رأيت أبا يذبح ابنه؟ فقال: لأجل ذلك أخذ الحبل وسكين. قالت: لأي شيء يذبحه؟ قال: يزعم أنه أمره ربه بذلك. فقال: النبي لا يذكر بالباطل، وأنا أفتي لأمره بروحي، فكيف بوالدي؟ فلما أيس من جانبها جاءت إلى إسماعيل. Maashara alhadirin, bila kueleza maneno hayo, maneno kueleza maana yake, itatoka bila kupata faida yoyote. Khutba nimefupisha kwa sababu hiyo khutba swala ya Eid al-Adha ina msaka, na wengine ni wagonjwa, wengine wana alsa, wengine wana sukari, hawezi kuvumilia sana. Kwa hivyo khutba nimefupisha, nitaeleza yale ambayo kwamba ya ahamu fal ahamu. Khutba hapo baada ya wasia Ina baraka kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena baraka mtaradifa ni ya kuongezeka kila mara. Ukifanya la kheri baraka zaongezeka. Yaumul Eid ni siku ya Idi, wa yaumul Waid pia ni siku ya makemeo. Sio siku ya Idi ya furaha pekee, ni siku ya makemeo. Ni siku ambayo kwamba nataka mtu ajichunge sana, asijaribu kufanya la kumkhalifu Mola wake. Itakuwa kana kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu. Yaumu tashkhasu fihi qulubu wal absar, siku ambayo kwamba kila mmoja atatoa macho yake kuangalia yaliyo mbele yake. Akiangalia upande wa kulia, ila ataona ile maovu ambayo kwamba ameyarundika. Akigeuka akiangalia upande wa kushoto, anaangalia moto namna inavyowaka. Aina mafar. Na siku yenyewe Mwenyezi Mungu atakuwa maghadban, amekasirika. Kila mmoja katika binadamu, hata mitume wataogopa kumsogea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtisho wa siku ambayo yatajalla bismi taqimi, atajitokeza, atajidhihirisha kwa jina la mwenye kutaka kutesa, mwenye kutaka kuadhibu. Pale atasubutu kumkabili ni nani? Kwa hivyo ni yaumul waid. Kisha siku yenyewe barakuwa ni yaumul Eid wa yaumul waid, Eidul abrar, wale ambao kwamba watenda mema, wafanya yale ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa kwao ni Idi. Wa waidu lilfujar, itakuwa ni siku ya makemeo kwa wale ambao kwamba wanafanya maovu, wanamwasi Mwenyezi Mungu laila wa nahari. Kisha siku yenyewe wa sha'air din al-azhar, ni siku ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu ambayo imeng'ara kabisa. Tuhyuna fi sunnati abikum Ibrahim, katika hiyo siku mnahuisha nini? Mwendo wa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Bima turikunahu min ad-dima, kwa yale ambayo kwamba tunamwaga kutokana damu ambayo kwamba tunamwaga katika wale wanyama ambao kwamba tunawachinja siku ya leo. Na wakati wa kuchinja ni Idi sasa, baada ya salati Eid. Yoyote ambaye kwamba amechinja kabla Idi hajachinja udhuhia, amejichinjia nyama yake ya kuila tu, haihesabiwi kuwa ni udhuhia. Na mnyama ambaye kwamba atakaniwa umchinje ni nyama salimatul a'dha'i, viungo vyake, mwili wake imesalimika na aibu yoyote. Isiwe nyama ambayo kwamba ni arja, kiwete, ndio imevunjika mguu, haitakikaniwi. Wala maksuru alqarnaini, wala amekuwa imevunjwa pembe zake. Ile ikiwa umepigana, umegongana, pembe ikavunjika, ikiwa damu yachuruzika bado, wanazuoni wanasema haifai. Ila ambaye kwamba ile pembe baada ya kuvunjika imetokezea nyingine, hapa itakubalika. Wala isiwe mnyama kwamba mashququl udhunaini, amekuwa amepasua pasua masikio yake mawili. Wala isiwe mnyama ambaye kwamba kwato zake pia zimevunjika vunjika. Wala isiwe mnyama ambaye kwamba mbavu zake zahesabika, ambaye kwamba zimekonda kabisa. Wala isiwe mnyama ambaye kwamba yuavuja makamasi, ambaye kwamba alhasili amekuwa amekumbwa na maradhi. Umchinje nyama ambaye kwamba salimatul a'dha'i, viungo vyake vimesalimika. Hiyo ndio sharti ya udhuhia. Na siku yenyewe sema tunahuisha sura bwana wetu mtume wetu Ibrahim alayhi salam kwa lipi la pili, fa innahu, hakika Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni siku Nabii Allah Ibrahim ibtalahu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimjaribu, alimpa mtihani. Mtihani ya nini? Bidhibhi zalilati qalbi, mtihani ya kutaka kuchinja kipumbazi cha moyo wake. Mtoto mwenyewe alikuwa ni peke yake, Nabii Allah Ismail, ambaye kwamba kwenda kupatikaniwa tayari Nabii Allah Ibrahim ana miaka 120, na mke ambaye kwamba amezaa mtoto ambaye kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza ni Sara, ameishi naye bila kupata hata mtoto mmoja mpaka Sara akawa na miaka 90 na Nabii Allah Ibrahim ana miaka 120. Sara akatoa maono kusema, Ibrahim, isije kawa mimi ndio kizingiti kwako kupata mtoto, kwa sababu najihakikisha mimi ni tasa sizai. Kwa hiyo kizazi changu sike katika kwa sababu ya kuishi na mke ambaye kwamba ni tasa. Huyu tayari Hajara amekamilika, mke muoe, huenda Mwenyezi Mungu akakuruhusu, akakuruzuku kupata mtoto, ukapata mtoto ambaye kwamba itasimamia mambo yako. Nabii Ibrahim alayhi salam akakubaliana na fikra ya mke mkubwa ambaye kwamba ni Sara kumuoa Hajara. Muda mfupi tayari Hajara akashika mimba. Kushika mimba ikawa ni mtihani kwa tayari kwa Sara. Huyu atabeba bendera, huyu atakuwa ni mpenzi, huyu atakuwa mimi sina maana tena. Basi ikawa amemchukia Hajara daraja ya mwisho. Hajara akaelea mimba yake katika hali ya kuchukiwa na mke mkubwa. Balaa zaidi imefika pale wakati alipojifungua. Kujifungua mtoto ni wa kiume, subhanallah. Ardhi imekurudia kumpasukia huyu nani? Sara. Atamani ardhi ipasuke azame kwenye ardhi. Hawezi tena kumtazama huyu na mwanawe. Akamwambia Ibrahim, nimwambia ufanye mambo moja katika mawili. Ufanye moja katika mambo mawili. Ima unipe talaka yangu nirudi kwetu, ubaki na mkeo ambaye kwamba ashakuzaliwa. Ima huyu mtekue hapa umuondoe mbali kabisa, ukamweke mahali kwa kwamba macho yangu na yake zikubalia zikutane. Subhanallah. Rai moja ametoa, kisha baada hapo amerudi akamchukia. Nabii Ibrahim ikabidi afanye nini? Afuate maagizo, ataka kuwarudisha wote. Akamchukua huyu mkewe mdogo pamoja na mwana mchanga, akawapeleka wapi? Makkah al-Mukarrama. Kuwapeleka Maka ilikuwa na kitu kidogo chakula amewachia na maji, kwa sababu ile ardhi ilikuwa hakuna maji, hakuna maji kabisa. Wataishi vipi? Ardhi yenyewe ni kafura, ardhi ambayo kwamba ni haina hata mmea. Akawaacha mbele ya nyumba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye mwenyewe mkewe akafundisha, akajenga na baada ya kisa ni mrefu sana. Baada ya hapo akawa Waislamu imeweka shamba. Mke mdogo akamuuliza, haya unayoyafanya Ibrahim ni fikira yako ama ni Mola wako amekuamrisha? Vipi wambeba huku ukaja ukatutupa hapa mahali kwa kwamba kuna watu, hakuna viti, hakuna aina yoyote ya mimea, hakuna maji? Ni fikira yako ama ni Mola wako amekuamrisha? Nabii Allah Ibrahim alimchukia mkewe, akasema, mimi kawaida yangu sifanyi jambo kwa kutumia fikira yangu, chochote ambacho nimekuona na nimekifanya ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajara aliporidhika, alijibu sema ridhikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, akatabasamu. Nimepokea kwa roho mkunjufu rai hii kesho ni sababu wewe kupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawaje napitia mdomoni mwako, lakini natoka direct kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa mama na mwanawe wakatumia tumia vile vyakula, ikaisha, maji ikamalizika. Mtoto akaanza kulia kwa kiu, kwa sababu ile ardhi bwana ni ya joto, joto yake inafika degree Celsius 75 mia. Sisi hapa ikigonga 30 tu watu wahangaika, watu wafungua mafeni, watu hata hawathubutu kukaa ndani ya nyumba. Je, ile ambayo inagonga mpaka 75 inahiti kiasi gani? Mtoto atavumilia vipi ile joto? Atavumilia vipi ile kiu ya ardhi ile? Mtoto akaanza Maji tu, si chakula. Hakuna hata vumbi ya kunyesha, wanadamu wanapitia pale. Akafanya sai hapa kuzunguka, sai ni baina Safa wal Marwa, tayari ashawekea tu, ashatuwekea Ummati Muhammad nguzo ya hija moja ndiyo, yaani kukimbia baina Safa wal Marwa sab'ata ashwati, mara saba. Kila akikimbia akipanda Safa anasikia sauti ya mwanawe, akishuka kuelekea Marwa anasikia sauti ya kilio cha mwanawe. Kumaliza ile shauti ya saba, sauti imekatika. Akajua sasa mwanangu tayari amekauka. Kwa nini? Kwa kiu na kulia, ashafariki mtoto na hata kana kujisumbua, ikabidi aondoke pale, arudi pale mahali alipomwacha mwanawe. Kumbe katika kuhangaika hangaika kwa mtoto anapiga mateke pale, anarusha rusha maguu, anashiba maji tayari. Aliposikia ubaridi ya maji chini ya maguu yake, akageuka akajipinda, akanywa maji, ndio kukatika kiu kunyamaza. Hajara pia anakuja na nia kumstiri mwanawe, amekuja kuona maji natoka chini ya maguu ya mwanawe, atambaa taratibu maji. Hajara akatumia maneno akakufungia maji kabisa. Alitamka neno katika ardhi ambayo kwamba ukiomba chochote inajibiwa pale pale. Akasema Zamzam ya Mubarak, Zamzam ya Mubarak, jikusanye mahali pamoja, ewe maji yenye baraka. Ile kufunga kwa maneno Zamzam ya Mubarak, maji ya Zamzam, amini usiamini, haivuki ile rihabi tahir, haivuki ardhi ya Maka kabisa. Wasuudi wamejaribu pewa juhudi aina mashini mbalimbali kutaka kutoa ile maji angalau wafikishe Madina, wapi? Haitoki. Kwa ile dua aliomba kusema Zamzam ya Mubarak. Mtoto kama huyo akalelewa akafika umri ya kwenda mbio na babake akamnyenyekea. Ndoto tayari, ndoto tayari aliota siku ya tarehe 8 ambayo kwamba inaitwa Yom Tarwiya, tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja, alioteshwa yuachinja mwanawe. Nabii Allah Ibrahim amefuruka kama mwandazimu. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, nimefikia haja ya kuchezewa na shetani namna hiyo. Shetani amefikia haja ya kuchezea kuwa nachinja mwanangu. Huyu mwana amenikosea nini? Baada ya hapo, siku ya pili ndio ile siku yetu Yom Tarwiya, ni siku ya kufikiria tu. Ile Tarwiya ni siku ambayo kwamba Ibrahimu alishinda mpaka jioni anafikiria ile ndoto ni aina gani. Subhanallah. Hajapata usingizi sawa sawa, yuko baina manamo yako, ndoto ilimjia tena ya malaika. Anamwambia, ya Ibrahim, vipi wewe nakuletea ujumbe kutoka kwa Mola wako, leo wajilinda kwa Mwenyezi Mungu, unifananishe mimi na shetani. Ibrahim, mimi si shetani, mimi ni malaika miongoni mwa malaika wa Mwenyezi Mungu, nakuletea wahi kisha unalinda kujisumbua na mimi. Hiyo ni siku ya 10, wasumia Yaumu Arafa, ikaitwa Yaumu Arafa kwa sababu gani? Akajua ukweli ile ndoto ilikuwa si ndoto ya mchezo, ilikuwa ni siku ni amri ya Mwenyezi Mungu, akajua ndio ikaitwa Yaumu Arafa. Kusikia Arafa imeitwa Arafa, sababu ya kwanza ni hiyo. Sababu ya pili ni yaum taarafa fihi Adam wa Hawa, ndio siku ambayo kwamba Nabii Adam na Hawa baada ya kuteremshwa kutoka mbinguni walikutanishwa hapa, ndio pia ikaitwa Arafa. Sasa kusikia Arafati ni ile kawanja nzima ndio ita Arafati, ile sehemu pekee yake pale aliposimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na siku inaitwa Yom Arafa. Basi ikabidi atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, aliondoka naye musria huku amebeba kamba na kisu. Baina hapo shetani amejitokeza, kujitokeza, anamwambia baba, wataka kufanya nini? Mimi namchinja huyu, wamchinja sababu ameamrisha Mwenyezi Mungu usingizini, kwa ndoto.
Uniondokee. Hiyo ni amri ya Mola wangu ndio ameniamrisha. Kwa hivyo usinizuie kutekeleza amri ya Mola wangu. Hii mtihani Mwenyezi Mungu amenijaribu na mtihani mengi, ndani yake kile mtihani unafaulu. Hiyo leo nataka kunifelisha, uniondokee. Alipokosa kuja kusikiliza maneno yake na Nabii Ibrahim, alitoka mbio amekimbia kwa mkewe Ibrahim alayhi salam. Sana mke wake zake za wanaharamu, nazaliwa wanaharamu wake, lakini wa halali si wake. Akaenda kwa Hajar, mwambie wewe umeketi tu, Ibrahim wala kumchinja mwanao. Mwambie usinisumbue, usinizungumzie urongo hapa. Umeona tangu lini baba kumchinja mwanawe mwenyewe kwa mkono wake? Akasema kwa kitu amebeba kisu na kamba. Haya, niambie sababu gani ya kumchinja? Asema adai kwamba Mola wake amemwamrisha na hilo. Annabiyu la yu'maru bil batil, mtume amrishi kwa mambo ya upuzi bwana. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu ameamrisha, basi hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mimi namkomboa mwanangu, mimi mwenyewe najikomboa kukufa kutaka kutoa roho yangu. Fakaifa ibni, ikiwa mtoto wangu itakuwaje? Ndio zaidi alionipa mtoto ni Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu anamtaka, namzuia nini? Atekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Akafeli kwa mama yake mtoto ameona, oh, hawa watu wote msimamo wao mmoja, kutaka kutekeleza mambo ambayo kwamba imekuwa ni sunna kubwa katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakimbilia kwa upande wa mtoto, ambie hey, wewe unacheza tu hapa, unarukaruka, unafurahi, huyu babako anataka kukuchinja. Mwambie bwana, sikiliza, usinisumbue, yaani usinidanganye, usinizungumze maneno ya uongo hapa. Bima yadhbahuni, kwa sababu gani ananichinja? Nimemkosea nini? Unataka kujua sababu? Adai kwa Mola wake amemwamrisha na hilo. Basi kama amrisha Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tunakubaliana. Sasa ikiwa Mungu ndo amemwamrisha, nitakuwa na uwezo gani wa kukimbia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mungu ananitaka, na shida gani ya kumzuia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akatoa wasia, mwambia babangu, kabla hujanichinja kuna na mambo kadhaa nataka nikuhusie. Hiyo ndo namaliza hiyo. La kwanza akasema, antarbita yadayya kai la adribaka unuqiyaka, utakapotaka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kunichinja, jambo la kwanza babangu nakuhusia, ufunge mkono wangu, ufunge mkono wangu isije katikisika, katika kutikisika uchungu wa roho nikakurushia rushia damu. Kwa hivyo ufunge mkono wangu sawa sawa na kuamuru. La pili akasema, wa antajala wajhi ala al-ardi kai la tanzur ila wajhi fatarhamni, wakati ya kunikata kichwa uso wangu elekeze kwenye ardhi, uso elekeze kwenye ardhi, yaani unikate kutoka kwenye shingo utenganishe kichwa na mwili, kwa sababu uso wangu na wako ikikabiliana utanihurumia, ukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huruma ya mwana. Kwa hivyo unielekeze kichwa chini. Tatu, wakfufu anni thiyabaka kai la yatalatakha alaiha shay'un min dami fayankusa ajruka wa tarahu ummi fatahzan. Jambo la tatu na kuhusia babangu, nguo zako uisege vizuri, upandishe vizuri, isije ikaruka damu yangu ikachafua nguo yako. Baada ya hapo ukaanza kuhuzunika, vipi bwana amechafua nguo, ikaingia kitu katika moyo wako kwa sababu ya damu yangu kuruka kwenye nguo yako, thawabu yake itapungua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha damu hiyo mambo aone anza kuhuzunika. Kwa hivyo nguo damu yangu siguse nguo. Jambo la nne, wa ashhid Ni mauti na uchungu, usinikate na kisu kwamba kipande. Waingereza Uingereza, kwa hivyo kisu tia makali mara moja pap, kata mwili kupapatika, huwa baada kichwa imetenganishwa na mwili, kwa sababu ni uchungu. Tano, wa anta dhahaba bikamisi ila ummi tadhkiratan la, nguo yangu hiyo ubebe upelekee kwa mamangu, iwe ni kumbukumbu langu kwake yeye, iwe mwanangu alikuwa anavaa kanzu hiyo. Huyo mwana anatolewa roho, anatolewa kafara, alikuwa amevaa kanzu hiyo, hiyo ipate kuwa nini? Tadhkira angalau ukumbusho wake. La tano, wa anta dhahaba bikam sita, wasallim alaiha wa qul laha isbiri ala amrillahi, mwambie apate salamu zangu, baada ya salamu mwambie avumilie, awe ajipambe na subra kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni wasia ngapi? Sita. Wasia saba, wala tukhbirha kaifa dhabahtani wa kaifa rabata yadayya, wala msimhadithie jinsi ulivyomchinja na kunifunga mkono, na usimhadithie mambo kama hayo, nyamaza kimya. Nane, wala tudkhili sibyana ala ummi kai la yatajadadu huznu alaiha, usiangalie watoto wala wadogo dogo size kama usiwaingize kwa mamangu kabisa, baada ya kutekeleze ukome, usichukue mtoto ambaye kwamba ni size yako rika ukawaingize kwa mamangu, ili kusudi asije ile huzuni ikarudia. Nilikuwa na mtoto Ismail kama angalia sasa na wangu jinsi walivyo, huzuni ikarudi. Hiyo usifanye hivyo. Wasia ya mwisho ya tisia, wa idha raaita ghulama mithli fala tanzura ilayhi hatta la tansa wala tahzan. Wasia ya tisia, ukiona mtoto kama vile mimi rika wangu ni mrembo kama, usimtazame mara pili. Kwa sababu gani? Hilo itakuletea ubabaike, uingie na huzuni, ukose fadhila kubwa ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha ukatekeleza, ukakosa kwa kuhuzunika kwa sababu umeona mtoto ambaye kwamba fanana na mimi. Kwa hiyo usimtazame mara pili. Kumaliza wasia tisia, wasia babake pale Nabii Ibrahim akasema, neema al-aunu anta ya waladi, neema usaidizi, yani msaidizi bora ni wewe mwanangu, ala amri ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ilikuwa ni kutolewa kichwa changu, lakini sasa umenitoa wasiwasi kabisa, mambo ambayo kwamba baadaye ingeletea wasiwasi, lakini maadamu wewe mwenyewe umehusia hivyo, alhamdulillah, msaidizi mkubwa katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Falamma aslama watallahu liljabin, wao baada kufanya nini? Kusalimu amri pale pale ikabidi Nabii Allah Ibrahim amwangushe mwanawe. Mwana amesalimu amri na baba amesalimu amri ya Mwenyezi Mungu, amemwangusha liljabin, juu la ubavu kama vile mbuzi. Wakila imesemekana hakumwangusha kama mbuzi, bali amemwangusha kifudifudi kwa wasia kwamba alikuwa amemwambia. Basi baada ya hapo baba kama huyo, roho ya imani ikatoka katika moyo wake kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akachukua kisu sasa kwanza kukata mwanawe. Faalaja bijami shiddatihi, nguvu zake zote imetumika kukata kichwa, lakini falam yaqdir ala qat'i, asiwezi kutumia nguvu kichwa kukata kichwa, kukata ngozi pia ikukatika. Kisu kimetiwa kikali sawa sawa, nguvu zake anatumia kukata ngozi na nyama kutekeleza Mwenyezi Mungu, lakini kisu ya no itafanya kitu hapo, siwezi kukufuata wewe nikamwasi Mola wako.
Mja wangu, kitendo ambacho kwamba watenda mja wangu, hicho kitendo ambacho kwamba mja wangu wafanya, angalieni ya malaika, e malaika wangu, angalia kaifa yumriru sikina ala halqi waladi, angalia jinsi anavyopitisha kisu kwa nguvu juu ya shingo mwanawe, kwa ajili liajli ridhai, kwa ajili ya kutafuta radhi zangu. Wa antum qultum hina qultu, nyinyi mkasema, nyinyi malaika, wakati niliposema inni jailun fil ardi khalifa, mimi nimeweka khalifa juu ya ardhi. Mkasema nini? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mkanihadithia maneno mengi kumtarajia huyu kiumbe, huyu khalifa, huyu kiongozi utakaomweka juu ya ardhi, kazi yake ni kumwaga damu, kuchafua ardhi, kila aina masia. Bali sisi na kwamba tunakusabihi, tunakutakasa, kwa nini kazi usituwakilishe sisi? Mungu anasema qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kile ambacho kwamba hamjui. Mimi najua huyu kiumbe khalifa nitakaoleta juu ya ardhi awe ni mwenye kuchafua, ewe mwenye kumwaga damu, wote watakuwa katika hali moja. Angalia leo mpango huyu atafuta radhi yangu kwa kumenyana na shingo mwanawe, kwa kutumia kisu kilikuwa kikali, kisu lakini haikukata pale pale. Ismail akamwambia, ya abati khali yadai wa rijlai hata la yarani lahu mukriha fi ta'ati amrihi mukriha bal da'i sikina ala unuqi liya'lama almalaikatu anna khalila muti'un lillahi li amrihi wa li amrihi bil ikhtiyar. Mwambia baba, hiyo kazi ya kunifunga mkono, fungua mkono wako, fungua mguu wako, niachilie hivyo hivyo, ili kusudi Mwenyezi Mungu aone kuwa Nabii Allah Ibrahimu anatekeleza ile amri kwa hali ya kutii, sio kwa hali ya kuonyesha nguvu. Huku kunifunga mkono unaonyesha kuwa nilikuwa sina haja kuchinjwa, sasa unatendesha nguvu kwa kuwa wewe ni baba. Fungua mkono wako, mguu wako. Pale pale akafungua mkono wa mwanawe na mguu akamwacha hivi, akanyosha mkono wake kana kwamba hali hana kamba, hakuna kitu chenye kufunga mahali. Nabii Allah Ibrahim mwenyewe ana kisu tena, nguvu za kisu atumia kwa nguvu, lakini walam yaqta biidhnillahi taala, kisu imegeuka haikukata chochote. Nabii Allah Ibrahim akashangaa, alikasirika, kulikuwa kuna jiwe pale, akachukua ile kisu akapiga jiwe, akapiga jiwe mara moja na ile kisu, fajalo nisfaini, jiwe ikapasuka pande mbili. Yaani imekata jiwe kwa kisu, imekatika pande mbili. Nabii Allah Ibrahim azidi kushangaa, sema ya sikini, vipi kisu taqta'u alhajara wala taqta'a lahma wajilda, waweza kukata jiwe lakini kukata ngozi na nyama umeushinda, kisu vipi? Pale pale kisu ikatamka, kasema nini? Kisu kasema Alkhalil yaqulu iqta, huyo Mwenyezi Mungu kata, wa Rabbul Izzati yaqulu la taqta, Mwenyezi Mungu asema kisu usikate chochote hapa. Kwa hivyo mimi katika mashiati llahi, mimi katika masia taati llahi, siwezi kumwasi Mola wangu. Pale pale wanadamu bidhibhin adhim, wanadamu an ya Ibrahim kad sadaqta ruya inna kadhalika najzi muhsinin inna hadha lahu albalaghu almubin wa fadainahu bidhibhin adhim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah.
Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sayakanu ankum wa anil muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
يا حبيب سلام عليك، الله عليك المبعوث ما رأيت قد يا سرور يا رسول سلام عليك.